Karibuni, karibuni sana ndugu watazamaji pamoja na wasikilizaji. Ni mimi Abubakari Abubakari, hosti wenu, niko KZN ndani ya studio za Kaza Boot. Leo tuna mgeni wetu, tuna mdada, mama, shangazi yetu. Nachukua nafasi hii nimkaribishe aweze kutuambia jina lake ni nani na anatokea wapi. Karibu sana.
Asante sana kaka Abu. Kwa jina naitwa Mariam, ni mzaliwa wa Tabora, mkulia wa Morogoro. Na jina la maarufu naitwa Mariam Fisher.
Sawa sawa, asante sana, asante sana Mariam Fisher. Haya, ilikuwa kuwaje Mariam Fisher? Manake kawaida tunatakiwa jina liwe au ulikuwa maarufu pale mitaa yetu ya Fisher Street.
Ya, unajua niko kwenye kundi la Peace and Love.
Aha.
Sasa kakaangu katika kuandika majina kulikuwa na Mariam, kukawa na Mary Kidoti, sijui kukawa na Mariam nani.
Aha.
Sasa mimi katika kufikia jina langu akaona tu kwa sababu naishi Fisher, basi akawa ananiandika, akaandika Mariam Fisher, basi ndio nilipoanzia kuwa maarufu kama Mariam Fisher.
Najua hiyo huwa inatokea sana hata kwenye mambo ya kujaza simu zetu kutia unaweza kukuta majina matatu. Kwa hiyo kila mmoja unampa jina lake la mbele uweze kumtofautisha na wengine.
Yeah. Yeah.
Sawa, nashukuru sana.
Yeah.
Kule Tanzania unatokea sehemu gani?
Tanzania, mimi ni mzaliwa wa Tabora, ni Mnyamwezi,
Naam.
lakini nimekulia Morogoro.
Mhm.
Yeah.
Sawa sawa kabisa. Yaani huo ndo uhuru au tunachokipendea kwa nchi yetu.
Yeah.
Unazaliwa Morogoro, unaenda kuishi Tanga, uishi wapi?
Yeah.
Yaani fresh tu, hakuna tatizo.
Yeah. Ndio.
Tumshukuru sana Mwalimu Nyerere ambaye aliwezesha kufanya mambo kwa sababu nchi zingine mpaka sasa hivi ili swala linawapa shida sana, lakini sisi tunashukuru, yani tumeweza kuchanganyika mpaka basi, yani tunafurahia.
Nyerere, ya. Sana sana. Yeah.
Naam, turudi kwenye upande wako. Kule Tanzania ulikuwa unashughulika na nini? Labda unaweza ukatufahamisha kwa kifupi tu.
Ya, kwa kifupi mimi nilikuwa nafanya biashara zangu za kuingia na kutoka, lakini baadaye nilikaa nikaona kitu kinanijia kwenye akili yangu kwamba naweza kufanya sanaa, naweza kuwa msanii.
Ndio, ndio. Aha. Okay. Maanake ukisema msanii inakuwa bado naweza nikasema haijakamilika kwa sababu kwa wasanii kuna waimba muziki, kuna wasanii wa vichekesho, yaani wasanii wa aina mbalimbali. Sasa sijui unazungumzia usanii wa aina gani?
Usanii naoongelea mimi ni kuigiza, uigizaji, ya uigizaji.
Mm. Ah, okay. Uigizaji, yani mambo ya movie.
Movie, ya.
Aha. Sawa sawa. Na je, uliwahi kufanya movie yoyote kule Tanzania?
Ya kwanza nilikuwa kwenye kikundi cha mwalimu mmoja anajulikana Tanzania, Morogoro pale, Chedi Helsi Nzige.
Okay.
Basi katika kuwa katika kile kikundi, sasa kulikuwa na vikundi kama vitatu Morogoro.
Mm. Ndio.
Basi tukawa tunachanganyika na kufanya mazoezi. Baadaye kuna kundi la Rashid Msangi wakawa wanakuja kufanya shooting Morogoro, na wakakaa chini wakaona kuna nafasi inanifaa mimi.
Mm. Ndio.
Basi ndio nikaenda nikafanya nao kazi. Ndani ya wale watu kulikuwa na Mboto, kulikuwa na Davina, kulikuwa na kuna watu nimewasahau majina.
Muda mrefu pengine ndio maana.
Yeah, muda mrefu kidogo.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo je, au ni watu ambao umewahi kufanya nao kazi?
Yeah, nifanya nao kazi.
Aha. Je, katika labda kufanya kazi na hao watu au na watu wengine, kuna movie yoyote ambayo umewahi kuitoa? Sijui ilikuwa inaitwa jina gani hiyo movie?
Hii movie ya kwanza ya Rashid Msangi ilitoka tayari mimi nishakuwa nimeondoka.
Mm. Mhm.
Basi watu wakanipigia simu, movie imetoka.
Mhm.
Ya, ilikuwa kama sikumbuki ilikuwa inaitwa Jirani nafikiri.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa.
Kulikuwa ya ilikuwa inaitwa Jirani.
Aha. Okay, kwa hiyo ina maana kwamba Wewe ulikuwa umeshaondoka ndio ile movie kwa imetoka hiyo.
Imetoka nyuma yangu.
Aha. Kwa hiyo baada ya hapo tena ukaamua bora ni chomoke kidogo.
Ya, ndio.
Sasa katika kuchomoka au kuamua kuchomoka utoke, nchi gani ambayo ilikuwa imekukalia mwanzoni kabisa kuichagua? Kwa sababu sasa hivi uko South Africa, maanake pengine unataka kwenda sehemu nyingine, lakini ukaona wacha niende South Africa.
Ya, yani nchi ya kwanza kwanza ilikuwa imenijia kwenye akili yangu ilikuwa Mozambiki.
Aha.
Nilipofika Mozambiki kweli nikapata wenyeji na wakalipokea jambo langu, lakini tukaja kutofautishana lugha.
Ndio.
Kidogo pale Kiingereza hakipo, Kiswahili hakipo.
Ndio.
Basi nikawa nimeona hapa tayari nishajua mazingira yao vizuri, basi ndipo nilipopata uamuzi tena wa kuja South Africa.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo kutoka Mozambiki, yani kwa kifupi niseme kutoka Tanzania ukaenda Mozambiki, na ukaamua kuja South Africa.
Nikaja. Yeah.
Haya, unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani hiyo South Africa?
Ilikuwa mwaka 2013 mwezi wa 12.
Okay, 2013 mwezi wa 12.
Yeah.
Okay, ndo ambao umeingia South Africa.
Ndio nimeingia South Africa hapa.
Yeah, sasa je, ulivyoingia South Africa ilikuwaje? Uliingia moja kwa moja kwenye sanaa au ilikuwa kuna vitu vingine kwanza ulikuwa unafanya kabla ya hapo?
Yeah, hapana, kwa sababu sikuwa mwenyeji na sikuwa nimeitwa na mtu, nimekuja mwenyewe. Kwa hiyo kwanza nilianza kufanya mambo mengine ili nikutane na wenyeji waweze kunipa mwongozo.
Aha. Ndio, ndio. Kwa hiyo ukawa unaendelea kufanya shughuli zako zingine ndogo ndogo na ukaendelea kujitafuta wenyewe wanasema.
Yeah. Yeah.
Sasa je, tukirudi tena katika masuala yako ya usanii, baada ya kufika South Africa uliweza kupata nafasi yoyote ya kujihusisha na mambo ya sanaa ukiwa South Africa?
Yeah, niliweza kupata nafasi. Niliweza kupata nafasi nyingi. Nilipata kundi moja ambalo nilifanya nao kazi. Nimefanya nao kama tumecheza kama movie 3. Kuna moja iliharibika, 2 zikatoka. Basi nikaishia hapo. Baadaye yule mtu bwana akawa, si unajua hapa watu wanakuwa wanafanya fanya mambo mengi. Ikawa kidogo tumestop, lakini kwa bahati nzuri tena kuna mtu akaniita tena.
Nafanya mambo mengi. Aha.
Akawa sasa washaanza kuniona, akaniita tena tukafanya naye movie moja ya Mado.
Ya Madoo. Okay, kabla tujaenda mbali, hiyo ya Madoo, hizo tatu zilizopita unazikumbuka zilikuwa zinaitwaje?
Tatu zilizopita za
Hizo movie ambazo ulikuwa mmefanya unazikumbuka?
nakumbuka. Sikumbuki vizuri.
Kama uzikumbuki hamna shida, hamna shida. Kwa hiyo mkawa mmefanya hiyo movie ya Madoo, ya Madoo.
Ya Mado, alafu tukaja tukafanya na yule mtu wa pili sasa tukafanya na Two Brothers from Congo.
From Congo. Aha.
Yeah.
Kwa maana hiyo ni kwamba ulipofika hapa haukuwahi kukutana na watu ambao wana fani yako kama Watanzania, na maana hawakuwepo au ilikuwaje? Kwa sababu mpaka kufikishana na Wakongo na maana huwa pengine, au ilikuwaje? Watanzania walikuwepo ambao watu wanafanya shughuli hizo?
Hapakuwa na Mtanzania.
Aha.
Yeah. Baada ya kufanya ndio kukawa kila mtu nani, kuna mtu ndo anaanza kuniulizia tayari huyu bwana mwenye movie yake ya Mado aliondoka Kongo kweli, ili hit sana Kongo.
Ndio, ndio. Hiyo movie ya Madoo.
Ya Mado imetazamwa sana Kongo.
Aha. Aha.
Baadaye alivyorudi akaniambia bwana, ya kwanza akawa anataka niende kule. Lakini sasa baadaye akawahi kurudi tena yeye kutokana na hali ya nchi yao.
Ndio.
Akarudi akaja kuniambia bwana, ile movie yetu tu bwana kule imehit sana, kwa hiyo tunatakiwa tukatengeneze nyingine na watu wa kule. Nikamwambia kwa nini tusiwe tunatengenezea huko tunaenda kule? Basi na yeye akawa amepata matatizo ya kifamilia, akawa hajakaa tena vizuri.
Ndio, ndio.
Ya mimi nikaachana naye.
Na kwenye hiyo movie ulicheza kama nani?
Nilicheza kama mama mwenye nyumba. Halafu yani nilicheza kama mama mwenye nyumba na nyumba hapa vijana wengi wanaamua kutoka majumbani kwao, wanakuwa hawana sehemu ya kufikia saa zingine, hawana address.
Ndio.
Basi mimi na nyumba yangu mimi nikapokea vijana wawili, mtu na kaka yake.
Ndio.
Alafu wakati huo mimi nilikuwa na matatizo, mume wangu amekufa kwa ukimwi.
Aha.
Kwa hiyo wale watoto walivyokuja, mimi na utajiri wangu na nyumba zangu za kukaa bure, basi mtoto mmoja nikawa nimemteka, akawa na ndo sehemu niliyocheza mimi. Yani kama yani nikawa yani kama nimeharibia future kidogo.
Aha.
Ilikuwa inatoa elimu kwa sababu mtu usiyemjua tu kwa sababu ya kitu chake tu, basi wewe unajua nitamaliza shida zangu.
Sawa sawa.
Kumbe wakati huo unaenda kupata tatizo lingine.
Unapata tatizo lingine. Sawa sawa. Yeah. Tukirudi nyuma kidogo katika masuala ya kuact au masuala ya kufanya movie, kuna kuwa na changamoto nyingi sana. Sasa mimi nafikiri wewe unaweza kuwa ni mmoja wa kuweza kuwaeleza ambao labda wataweza kuwa wanafanya movie kwa hivi sasa. Kuna baadhi ya changamoto ambazo unaweza labda ukawaelezea na pia tukapata solution kwenye changamoto kama hizo. Mtu kama actor ambao uko sehemu, uko chini ya kampuni, uko chini ya mtu na act, unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Ni changamoto gani ambazo wewe umepitia katika masuala ya kufanya hii sanaa ya movie?
Changamoto nilizopitia mimi kuwa chini ya mtu, kwanza kwa nisemee kwa upande wa huku South Africa. Mtu wa kwanza ambaye nilifanya naye kazi ilikuwa kwanza lugha English ya Kongo na English ya Tanzania zinakuwa kwanza zinapishana.
Ndio.
Halafu nakuwa naona kama kuna ugumu fulani kama kwenda kufanya kwa sababu anapokuchukua wewe anajua wewe ni msanii unajua.
Ndio.
Basi mnaweza mkaanza kufanya shooting bila kukupa director, unajidirect mwenyewe. Hicho kitu kidogo kilikuwa kinanipa ugumu. Lakini hakikuwa kigumu sana kwangu, ila tu unapoteza muda. Kwa sababu unakuwa sasa unajipa kati mwenyewe, yani wewe mwenyewe ndio unauliza tayari. Tayari umeingiza maneno hapo.
Hiyo kali hiyo. Manake wewe mwenyewe actor afu mwenyewe director.
Yeah.
Kwa hiyo unajidirect. Kweli hiyo kweli, hiyo ndo moja ya changamoto.
Yeah. Hiyo ndo niliona nani ndio yeah.
Aina changamoto zingine labda?
Changamoto zingine ni kulikuwa kuna watu wana labda wanachukua watu. Mtu anamchukua mtu labda rafiki yake, ndugu yake au mtu anayesema naye lugha moja.
Ndio.
Anamleta afu anampa script ambayo hata hajaipitia.
Aha.
Basi inabidi sasa saa ya kunania hapo hata kufanya tuseme hata kufanya mazoezi, hamna mazoezi. Yaani tu labda kama hata ukisoma script hamna kufanya mazoezi. Ile kucheza labda na nani na stage hakuna.
Do. Do.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa nayo ni tatizo. Sasa nakuwa nawajibika mimi nilikuwa naonekana kama nawaambia bwana sisi tulikuanzia tuko sana sana tunafanya mazoezi.
Ndio.
Basi nakuwa mimi ndo napata nani direct ya sometimes hawataki. Basi kitu labda cha siku moja mnaweza mkafanya siku mbili, siku tatu.
Nice. Nice. Kwa hiyo ina maana kumbe kwa hali hiyo umepata uzoefu wa hali ya juu sana yani.
Ya nimepata uzoefu wa hali ya juu na nimejifunza. Pia nimefurahi. Unajua nilipokuwa niko nje kule nikawa najua kwamba itakuwa ni kazi kubwa sana, labda nitakapokuwa na story yangu nataka kuitoa, kutafuta studio na kwenda kufanya shooting.
Ndio.
Nikawa najua itakuwa ni hali ambayo ni yani itanigharimu kiasi kikubwa sana.
Ndio, ndio.
Ya, sikuweza kujua kwamba unaweza kukutana na mtu alafu ukaongea naye alafu mkakubaliana.
Ndio, ndio.
Ya, kinyume na jinsi labda studio zingine za hapa za wenyewe wenye nchi.
Ndio. Aha.
Unafika pale unakuta bei.
Bei inakuwa kubwa nini?
Ya.
Yeah.
Hicho kitu nakifurahia sana tena na niko proud na napenda kuwashawishi na watu wengine ambao walioko nje kuja kufanya shooting huko wasione ugumu.
Wasione ugumu.
Wasione ugumu kabisa, yani wanaweza.
Ndio.
Kwa sababu studio niliyoingia mimi, yani mimi naona kama Mungu sijui kaniongoza, sijui ndo labda nafikiria labda ndo Mungu anakubali maombi yangu. Yeah.
Inawezekana mambo kama hiyo yanakuwepo kabisa.
Yeah.
Yeah. Sasa kutokana na uzoefu wako ambao uko nao, na je, kuna chochote ambacho labda umewahi kukiandaa au unataka kukiandaa kwa ajili ya kufanya sanaa, kujumuika na watu wengine, ukiwa kama wewe ni mtu ambaye umeshakuwa mzoefu, labda utahitaji wale ambao watu wanataka kuanza na wewe uwaonyeshe kitu gani cha kufanya kama vile mzoefu. Kuna kitu chochote umeshaandaa kwa kweli?
Ya, nimeandaa nani?
Sinema moja ambayo inabeba jina la Mama Asiyokuwa na Mwelekeo.
Aha, ndo kama title yake.
Mama Asiyokuwa na Mwelekeo nimeiandaa hiyo. Na pia sijapata watu wengi, ila napenda kama watapatikana, yani nawakaribisha wengi wengi tu, na nataka waje wa join na mimi, waungane na mimi.
Sawa sawa kabisa, sawa. Jamani, mmesikia hapo dada yetu Mariam Fisher aka yake Mariam Fisher anaongea kwamba kuna movie ameiandaa. Kwa hiyo watu ambao wanajisikia kwamba wanataka kufanya tamthilia au wanataka kufanya movie, basi tutaweka namba yake hapo mwishoni ili watu waweze kuwasiliana naye na kujua nini kinaendelea. Sasa najua mambo ya movie huwezi kuyafanya we mwenyewe. Je, kuna watu ambao labda unaweza au mshapanga kushirikiana nao au mshapanga kwamba ndio hao utakao kuwa nao pamoja katika kufanya hiyo movie ya yenye jina la Mama Asiye na Mwelekeo?
Ya watu kama viongozi au watu wa kucheza nao.
Kuna hapo kwanza watu wa kucheza si bado unakusanya, nazungumzia wale watu ambao watahusika, kwa mfano mambo ya production, mambo ya kamera, mambo ya kuedit na mambo mengine. Je, umeshawaandaa au ndo bado pia unaendelea kutafuta?
Ya, hao watu nishawaandaa wapo.
Okay.
Ya, kuna DJ Mike.
DJ Mike.
Ya.
Namuona DJ Mike, DJ.
Ya, DJ Mike unamuona eh?
Namjua DJ Mike.
Ya.
Mzee mwenzangu DJ Mike huyu.
Okay. Mtu mzuri sana.
Sawa sawa. Na ile nilosikia kwamba mliwahi kufanya hii unasema mliwahi kuiandaa Mama Asiye na Mwelekeo. Ulikuwa na DJ Mike kipindi hicho au ulikuwa na nani?
Ya, nilikuwa nimeshakuwa na DJ Mike. Nikajaribu kupiga naye story, akanipa mwanga mzuri tu sana. Na akanipa moyo.
Ndio.
Ya, alinipa moyo sana, yani mpaka hapa nilipofikia, japokuwa sijaitoa ile movie, lakini nasema ni support ya DJ Mike.
Aha, sawa sawa kabisa.
Ya.
Vizuri kusapotiana kwa sababu mambo mengine yanataka ushirikiano.
Ya. Ushirikiano ya.
Sawa sawa. Tukitazama kwa mbali zaidi, kwa nini umeamua kufanya movie, kwa mfano hiyo movie ambayo unataka kuifanya na kuwahusisha vijana wengi ambao wanataka wawe na wao wanafanya movie au wawe ni wasanii? Ulifikiria nini kufanya hivyo? Kwa sababu najua hiyo ni kazi yako unaweza kuifanya, lakini kwa sasa hivi kwa jinsi ulivyoeleza inaonekana kwamba unataka pia na vijana nao waamke waweze kufanya movie. Sijui ulifikiria nini mpaka ukaamua kufanya hivi?
Yes. Mimi nilichokifikiria, unajua kuna vijana wengi wengi wanapenda kufanya sanaa, lakini wanakuwa hawajui wataanzia wapi.
Ndio. Ndio, ndio.
Alafu pia kwa upande wa pili, ni sanaa ni kama ni ajira.
Ndio.
Ya, kuliko kukaa mtaani hivi wapi nini, mtu ukifanya sanaa pia unakuwa umejiajiri we mwenyewe.
Ndio, ndio.
Ya, ndo nikaona kwamba kupunguza yani ule msongamano wa kuwa watu wengi hatuna cha kufanya, itatusaidia sisi wengi tukiwa tumejiwekeza kwenye sanaa.
Aha. Aisee, vizuri sana. Kwa hiyo hiyo nafikiri hata kwa wale ambao hukuwahi kuwataja kwamba labda wanataka kushirikiana na wewe kwa hali moja au nyingine, nafikiri pia nao watapata muda wa kuweza kuwasiliana na wewe kujua nini kinafanyika, kwa sababu kwa ninavyoona mimi ili uliloliamua litasaidia vijana wengi na watu wengi ambao wana talenti zao wanaweza tukaziona, na hii pia ikapelekea kwamba watu kutoka Tanzania wakajua kabisa South Africa kumbe kuna watu nao wanafanya.
Ya. Ya. Wanafanya ya.
Kwa hiyo pengine hata wao kule wakitaka kuja huku wanaweza kuona kuna dada Mariam pale anaweza katuongoza huku na kule.
Ya, ya.
Sasa huko mimi sitaki kuingia sana, kwa hiyo inabidi uelezee.
Tunawakaribia sasa.
Kwa mfano wale ambao wako Tanzania wakitaka kufanya movie au wakitaka locations za huku, wewe unawaambiaje?
Ya, ya, wakitaka location za huku, wakitaka kufanya movie huku, ni kufanya mawasiliano na mimi, na naweza nikawaandalia na wakaja wakafanya. Na kama kuna watu ambao wanataka clip labda kutoka huku South Africa, pia tunaweza tukawaandalia Na tukawatumia vile vile, tukataka, yani tukafanya sehemu yoyote wanayotaka.
Ndio.
Ya, kwa sababu hapa tuna bahari, tuna sehemu nyingi tu nzuri tu. Sasa kuna mtu anaweza akataka clip tu ya kutoka huko South Africa, ya tuna uwezo wa kufanya na tukamtumia bila wasiwasi.
Kutoka South Africa. Sawa sawa. Yani kwa maana hiyo ni kwamba mtu anataka clip labda ya South Africa, labda baharini au inaonyesha iko Durban. Na kule kwenye script yake inaonekana kwamba inatakiwa ionyeshe clip ya Durban. Kwa hiyo unaweza ukamshutia na ukampelekea.
Yes, Naweza kushutia na kumpelekea, ya.
Sawa sawa. Nashukuru sana, nashukuru sana. Ya, kwa hiyo mimi pia nakupongeza kwa sababu unajua swala ambalo mtu analifanya alafu itajumlisha wengi na wao wamesaidiwa kwa aina fulani, linakuwaga ni jambo zuri sana.
Asante sana.
Zuri sana.
Asante sana.
Okay, naona tumezungumza ya kutosha. Najua sio kama ndo tumefika mwisho, lakini najua kuna siku nyingine utakuja pale ambapo itakuwa movie imeshakuwa tayari, utakuja kuitueleza bwana, ile movie niliyosema sasa hivi imeshakuwa tayari na hii hapa.
Yeah, okay.
Mimi nashukuru sana kwa ujio wako hapa na umetuelezea kitu ambacho kweli sio mimi tu nakifurahia, hata hao watu wengine wakikisikia watakifurahia. Na nafikiri baadhi ya watu wataweza kucontact kuweza kujua kwamba namna gani ya kufanya ili upate. Katika watu ambao unapenda ufanye nao kazi, kwa sababu hapa ulipo ni South Africa, na South Africa ina mataifa mengi sana. Mbali na Watanzania, unafikiri ni watu gani ambao mnaweza mkafanya nao kazi kama wasanii na pia isiwe tatizo ya lugha?
Ya, napenda nishirikiane na wa Nigeria, wa wenye nchi wa Wazulu, pia wa Kongomani ambao nilioanza nao. Ya.
Wa Burundi je?
Wa Burundi, afu nitaka kuwasahau wa Burundi.
Yaani kwa kifupi wewe nafikiri unataka kushirikiana au unapenda kushirikiana na kila mtu Kwa sababu isije kuwa tu kwamba mnatoa movie tu za Kiswahili zikaweza kwenda kuonekana labda Tanzania au Afrika Mashariki.
taifa, ya. Tanzania tu,
Kumbe wewe unaweza ukafanya movie hata wa Nigeria wenyewe ambao ndio mabingwa katika movie sasa hivi katika Afrika, wanaweza pia na wakaziangalia.
Yes.
Mimi nashukuru sana kwa hilo. Cha mwisho tu ni kwamba napenda utueleze kidogo, kwa sababu wewe nafikiri ni mmoja katika wanachama wa Peace and Love.
Yes.
Sasa hapo nafikiri unaweza ukatuambia bwana, mimi Peace and Love pale tuko hivi, na kama utawasalimia au unasema shout out wale watu wako wa karibu wale katika Peace and Love, basi nikusikie hivyo.
Yeah, napenda sana kuwasalimia, kukushukuru kwanza kunipa nafasi hiyo.
Ndio.
Napenda kumsalimia sana kakaangu Amani wa Peace and Love, Mama Peace, Steven Magubane, Mariam Kidoti, Rosie Mama Jimmy. Ya, nashukuru, naona siwezi kuwataja watu wote, ila nawapenda sana watu wote wa Peace and Love. Nawapa salamu sana na naomba ushirikiano wenu uendelee kama ushirikiano wetu, sio wenu, wetu uendelee kama jinsi ilivyokuwa. Nawashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Nashukuru kwa kuwepo kwako leo katika studio za Kaza Boot ndani ya KZN. Hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo, na mimi ni yule yule wenu host Abubakari Abubakari, ukipenda niite Double B. Asante sana, karibuni tena.